Wewe. Nakuua mshenzi mkubwa wewe. Mwanamke gani huna heshima? Wewe, niache, niache, niache.
Yaani tangu nipate ufahamu wangu na tangu naweza kuitwa mtu mzima, sijawahi ona hata siku moja mama mwenye nyumba anarudi nyumbani kwake ananyata kama mwizi.
Mume wangu, mimi naomba unisamehe, shetani tu amenipitia.
Shetani huyo. Basi kosa sio la kwako, kosa ni la shetani, na mimi nimeshakusamehe.
Mume wangu, umenisamehe kweli?
Nimekusamehe. Ingia ndani mke wangu.
Kweli mume wangu Masudi, umenisamehe?
We! Ingia ndani. Ingia ndani mke wangu.
Amini usiamini, huo ndio ukweli.
Haikuhusu. Nakumbuka ndoa ni mazoea. Na mimi na mume wangu tayari tushazoeana. Haina haja kuja hapa si uanze kuleta leta si habari gani? Hayakuhusu. Fata mambo yako.
Wewe una cha mazoea, una lolote. Sema wewe linakubabaisha ili hapa geti. Alafu unachotakiwa kuelewa ili hapa geti tu limezidi sana 200,000, 350,000. Unajua unaona maisha.
Huna haya mwanaume mzima, kazi kuleta umbea magetini mwa watu. Muone sura yake kwanza ilivyompauka. Nyo! Lione hiyo sura yake, na kweli wewe sura ngumu.
Ndio nini yani? Yaani ndio nini kwa mfano? Yaani mwenyewe ndio unamuongea.
Unahangaika nini?
Tapata gono.
Kwenda huko babu wewe.
Mimi nakusaidia, unaona mimi nani?
Kwenda huko Mbeya wewe.
Mbeya, mimi Mtanga. Mbeya.
Vipi shoga yangu, mbona kama uko sawa?
Wewe acha tu rafiki yangu. Yaani nimeabananga mpaka sielewi. Sijui jinsi gani ya kuwajenga.
Ilifika nikampeleka kwa baba yake. Shogangu sinogewe, nikalala huko huko. Nimelala hadi asubuhi. Yule bwana naye akaja. Unajua maana kufumaniwa? Nilikuwa mdogo kama bilitoni.
Kama navyokujua, usipati picha.
Nimemaliza hapo, nikarudi zangu nyumbani. Hea hea. Shoga na nyata, najua bwana hayupo. Narudi kwangu kwa kunyata kama mwizi. Si unajua tena, unajiona umevaa, kumbe uko uchi. Shoga na nyata na nyata. Kumbe yule bwana na yeye ananyatia kwa nyuma.
Endelea kutiririka shoga yangu na kusikiliza.
Hapa nakwambiaje? Lile gwiji. Yaani najiona gwiji gwiji kweli, lakini gwiji nimepoa. Yaani naiona kabisa talaka nginja nginja inakuja kwa mapana 60.
Sasa wewe unakuwa na uoga kitu gani? Au unachogopa kitu gani? Kuwa na confidence mtoto wa kike. Si unaelewa? Hivi hujiamini kwani wewe?
We, hebu usinipe imani. Hapa sielewi. Ninapokuambia sielewi.
Nikwambie kitu? Yaani mpaka imefikia hatua umelala huko. Ina maana ulijiamini. Na mtoto wa kike sifa yake kuhasa kujiamini. Si unanielewa? Kwa hilo wala usijali shoga yangu. Nitakupa vitu. Unaona hapa nilipo? Hakuna nisilolijua. Si unanielewa?
We, usinidanganye bwana mwenzako.
Sasa nikudanganye nini? Eh? Sisi hapa kwetu tunajua kuolewa na talaka hatujui. Unaona mimi? Yaani nina ndoa yangu na bado natamba nayo. Kwa hiyo wewe ondoa shaka, kama jambo dogo hilo. Yaani cha msingi kilichotuleta hapa, tuchote maji tukisha hapo, tukishaondoka. Tukifika nyumbani hamna dogo.
Kwa hiyo nataka uniambie bwana Masudi atakuwa tena hapa.
Usijali. Usijali, yaani ukisharudi nyumbani kwako, utakavyoenda kumfanyia mumeo, utanipa majibu.
Wema. Namna gani? Mbona unaweza kuja hapa bila ripoti? Eh?
Kwa hiyo mimi leo hii nije hapa mpaka nitoe taarifa, si ndio?
Hiyo sio kwamba lazima uweze. Maana jue kitu moja. Mimi na wewe hatujafikia hatua ya kufunga ndoa. Eh? Na mila zetu kama Wajaluo au mtu yoyote ya mkoa Mara, hiyo Musoma, Shirati, Tarime, Bunda, Rorya, lazima mtu aweze kuja hapa, lazima aweze patia wewe ripoti bwana. Unaibisa mimi. Imagine kama unakuta mamangu ndani, unakuta dada yangu au ndugu yangu yoyote, alafu mimi sijaoa wewe. Ni kitu gani inatokea? Mimi niliambia wewe, mipango yetu lazima tupange watu wawili. Na kama ni watu wawili, lazima tuweze sikilizana. Unasikia? Unasikiliza mimi? Alafu wewe, mimi napenda wewe kila kitu. Alafu hakuna kitu mbaya mimi nanifuta kwako, hiyo macho. Yaani inanichinja kabisa. Yaani Mjaluo mpaka nasahau Kamongo. Eh? Unasikia? Lakini ni kitu tupeane taarifa, tupeane ripoti. Halo? Ndio. Hapana, ile wewe tulia hapo hapo. Kitu gani inaweza leta shida? Hiyo haiwezi leta shida mama, wewe tulia hapo kwa sababu hiyo ndiyo bwana yako. Hapana, haiwezi uwe wewe. Itaua wewe namna gani? Haiwezi kuua wewe kwa sababu wewe ndiye mtu ambaye wewe imekuoa. Na kama imekuoa haiwezi leta shida. Wewe usiweze kuja huku, usikuje huku kwa sababu Wewe ni mke ya mtu. Sasa ukije huku ni mke ya mtu, alafu utaleta furugu kwa boma bwana. Ndio, usilete fujo. Hapana, mimi nakataza wewe kwa sababu kuna vyombo mingi ya sheria inaweza saidia. Unaweza ukaenda kwa mjumbe, ikishindikana unaenda serikali ya mtaa, mwenyekiti aisa mtendaji itasaidia wewe. Mambo yote itakaa sawa. Ndio. Mimi nazungumza, nasikia. Yaani lazima iweze kuwa ng'ato ging'ato. Yaani mtu na mtu lazima iweze kutengeneza jambo. Machegni. Yaani hapo nimeelewa wewe. Yaani tulia kabisa kwa bana yako. Ndio. Usije kulala huku. Kesi inakataa namna gani? Ikikataa wewe tulia hapo hapo, nimekwambia ikikataa. Kalale kwa balozi. Ndio. Haina mbaya. Ila huku siweze kuja. Usije tena huku. Italeta shida. Ni laana kwa unaleta kwa Mjaluo. Alafu huku nimekosa sana hata vitu vingi. Unajua hata ile ukila kamongo inapunguza mikosi. Sasa ukija tena wewe italeta mikosi zaidi. Sawa. Wewe nijulishe kwa simu tu, usiweze kuja. Kama ni pesa nitatumia wewe kwa simu. Ndio. Unasikia mpenzi yangu? Mimi nataka nikuondoe hofu kabisa. Nimepanga wiki hii kuna ndugu yangu inatoka Musoma pale Bweli na nyingine itatoka Nyabange, itakuja huku. Ikisha toka Musoma ikija hapa, maana yake mimi nitaenda kwenu, nitapeleka kila kitu, nitapeleka barua, nitapeleka kila yote, ila mimi napenda wewe.
Hivi unaona mimi mtoto sana eh?
Wewe sio mtoto. Wewe.
Au nadhani ulichokuwa nakifanya hapo sijakiona?
Mama, mimi nacheza wewe namna gani? Mimi napenda wewe. Yaani kama ni mtu kama vile Mjaluo, kuna dagaa, kuna ile wanaita sangala, kuna mumi, lakini mimi napenda wewe kama kamongo. Yaani napenda kabisa kabisa kabisa. Nasikia? Ndio maana Mjaluo inasema kamongo ya sinda nyama, ila kwa maharage ngoma dolo. Mimi na wewe, yani ile ni ngato ngato. Yaani mimi na wewe macho kwa macho, mtu na mtu. Sawa ma? Nitatumia wewe pesa. Mtoto na macho nzuri.
Nanyanyua mguu wangu hapa, naondoka. Sasa ole wako. Yaani ninapofika nyumbani kwa masaa nisikie message kwenye simu yangu. Na usipotuma nadhani unanijua vizuri. Sawa eh? Mimi nakwenda.
Mtoto we. Jamani. Yaani hapa ndio Mjaluo nimeosa hii. Aise.
Kaka samani.
Bila samani.
Kama nakufahamu vile.
Mimi?
Wewe ndio.
Mimi sikumbuki kama tunafahamiana.
Wewe sio Masudi wewe?
Ndio ni mimi.
Kanishangae na kati shogangu Zawadi kanitambulisha, fundi wewe unanikataa ili iweje?
Yaani sio kwamba nakataa. Sikumbuki tulifahamiana wapi na tunajuana vipi. Yaani ndio shida iko hapo. Ehe, kwani kuna shida?
Mimi nimekusimamisha hapa. Kuna jambo nataka nikwambie la faida yako wewe na sio mimi. Ila tu kama Samaria mwema.
Sijui. Ni yapi hayo?
Ni kuhusu mke.
Wewe. Wewe. Hayo mambo ya mke wangu na mambo yangu ya ndani nayajua mimi pamoja na mke wangu. Hakuna mtu yoyote mwenye mamlaka kuniletea mambo ya mke wangu zaidi ya yeye mwenyewe na mimi. Hiyo ni serikali ambayo inajitegemea katika maisha yetu. Hivyo usikanisimamisha ukaniambia upuuzi.
Ama kweli Mkataa pema pabaya panamwita. Hivi ulijuaje yapi yanayokuja hapa?
We!
Hivi ukiniangalia mimi unanionaje? Ukinitazama mimi usoni mwangu unaniona ni mtu wa design gani? Ukinitazama katika uso wangu unapata taswira gani? Sasa sikiliza nikwambie, mimi nina uwezo wa kufanya lolote katika hii dunia. Nina uwezo wa kuigeuza bahari ikawa supu, alafu mbingu ikawa chapati, alafu nyota vikawa vitumbua. Uwezo huo nao. Sasa wewe na familia yako mnataka kunijaribu mimi. Kazungumze na shangazi yako na yule mtoto mfupi kama konzi, kazungumze naye tena, umwambie mimi sijawahi kujaribiwa hata siku moja, kwa sababu nina kila sababu ya kugeuza eneo lenu lile, yani likawa. Unajua, sikiliza nikwambie kitu, jiepushe na haya mambo, nitawavuruga. Hey.
Mbona sikuelewi? Nini unachokizungumzia hapa?
Nazungumzia nini hapa? Nazungumzia uchawi
Chawi.
hapa, nazungumzia umafia. Kakae na ule kindururu chako kile, mnachonifanyia nitawaonyesha.
Kwanza yani unaongea tu, mimi hata sikuelewi. Umeanzia wapi, umeishia wapi? Kitu gani ambacho kimekufanya unisimamishe hapa, afu unaanza kuongea ongea sana hata sikuelewi nini unamaanisha. Kitu gani unaongea hapa?
Usichonielewa wewe kitu gani? Unataka nizungumze na nini hadi unielewe?
Chochote utakachokizungumzia utajua mwenyewe. Hebu funguka basi.
Sasa sikiliza, mimi nitakuonyesheni kwa mimi mtu wa design gani. Jinsi mnalifanya wachawi, mimi ndo mchawi wa wachawi katika kijiji hichi. Puuzi wewe. Nitakuonyesha wewe na familia yako. Mwandazimu.
Ihelele mama, ikore kuma.
Mbavu wewe. Nakuua mshenzi mkubwa wewe. Mwanamke gani huna heshima?
Hapana, mume wangu, naomba unisamehe.
Wewe, uniache, niache, niache. Nini?
Nisamehe sana mume wangu, hapana, siwezi kuvaa tena suruali.
Nini? Nini? Niache, usishike, usishike, usishike.
Please mume wangu, nisamehe wangu.
Toka. Niache.
Nisamehe mume wangu, sirudi tena.
Wewe mpumbavu. Nitakupiga, nitakupiga.
Nitakuwa navaa maji mume wangu, nisamehe.
Ah, toka, toka, toka. Toka, toka, toka.
Hapana.
Toka, pumbavu. Wewe, shenzi kabisa. Ah. Pumbavu wewe, mwanamke wewe, wewe.
Kajifunze kwenu mbwa wewe. Mwanamke ananigizia mimi wewe, shenzi wewe.
Nikuwepo hapo natoka na vijabu. Nikitoka natoka na suruali. Angalia ulivyojichora. Mwana haramu, mento, mwana Isaya wewe. Nenda kafundwe huko. Shenzi wa tabia.
Nasema hivi, siwezi kukaa na mwanamke hana nidhamu. Unanivalia visuruali kubana bana hapa. Upendo na wangapi?
Nakupa talaka hizi, nimekupa talaka hizi
tatu. Hakuna kurudi hapa. Shenzi wewe. Mimi na dhiki ya mwanamke. Mwana haramu, mwana Isaya wewe. Mento wewe. Nyo!
Eti nikiongea na gubu na gubu.
Ili gubu litazidi zaidi ya hapa. Na sitaki baka yote hapa. Shenzi.
Ah!